Imamu na khatibu wamenicontradict, yani imamu na khatibu wamenichanganya. Imamu amezungumzia vita vya Tabuk, vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivipigana waziwazi. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakitaka kuonewa Waislamu, anapotaka kwenda kupeleka jeshi vitani, Mtume alikuwa anawahadaa wapinzani wake. Kama vita anakwenda kupigana Igunga, anatangaza anakwenda kupigana Shinyanga. Si nimeeleweka sawa sawa? Maadui wa Igunga wanaona si tuko salama. Mara hii kwa kauli ya Mtume anakwenda kupigana na maadui zake wa Shinyanga, alafu jeshi linawakuta Kimbembe tayari limeshafika. Lakini vita vya Tabuki ndio vita pekee Mtume alitangaza anakwenda kupigana na Warumi. Sijui ninaeleweka haya maneno? Yaani Warumi walipewa taarifa rasmi kwamba Muhammad anakwenda kupigana nao, wajiandae. Na vita hivi ndiyo sababu ya kuteremka sura mbili kwa matukio mawili tofauti. Vita vya Tabuki ndiyo sababu ya kushuka idha jaa nasrullah. Vita vya Tabuki ndiyo sababu ya kuteremka surati Tauba, ambayo katika sura zote ndani ya Qur'ani zina bismillahi isipokuwa surati Tauba haina bismillahi. Surati Tauba imeteremka kwa sababu ya vita hivi. Nilitamani sana nizungumze kisa cha vita hivi, lakini imamu akanichanganya zaidi alipokuja kufanya ibada ya rakaa mbili za swala ya Ijumaa. Akasoma surati Ijumaa, sura ya 62. Moja ya kipande cha aya ni kile Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba wa Mtume wale waliokuwa naye zama zake. Ijumaa kama ya leo, Mtume amesimama msikitini anatangaza mafundisho ya dini, anakusanya nguvu za kiuchumi kwa ajili ya kuimarisha Baitul Mali. Alafu kundi la maswahaba likatoka msikitini, wamesikia kundi la Waarabu linarudi kutoka katika biashara na wamerudi na pesa nyingi sana. Yani kila mtu anamwaza mtu wake kwamba wallahi leo nikikutana na fulani kabla hajaingia kwake nachukua mzigo wa maana. Hapa inaonyesha Waislamu tuna tatizo la uchumi tangu zamani. Yani ukisikia pesa hata ibada unaacha. Ndio maana wako watu akisikia habari ya mchongo wa pesa saa 6:30 Ijumaa, na huo mchongo utampeleka mpaka saa 8 Ijumaa hiyo atainuia adhuhuri. Sawa shekhe, kwanza tabaruati, taswali tu Ijumaa, hakuna shida. Ijumaa zipo tu zingine, nitasali adhuhuri kwanza. So unafikiri Mtume mwenyewe kasema kama una njaa kula kwanza ndo uswali. Mimi Ijumaa kwangu ina faida gani? Ngoja nikafanye mipango. Yaani Waislamu wengi tumekuwa na ile hali ya kuamini akili zetu zina uwezo zaidi wa kuingiza michongo ya pesa si kuliko kadari ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu yeyote anapata uchumi kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya akili nyingi. Mtu yeyote anapata uchumi kwa sababu Mwenyezi Mungu amemkadiria kupata. Na hili linatupa shida kwa sababu hatujui kanuni ya mafungu ya riziki. Namalizia hapa. Hili linatupa shida kwa sababu hatujui kanuni ya mafungu ya nini? Ya riziki. Tumekuwa na akili mbovu za waimba taarabu, tunadhani riziki mafungu 7. Uongo. Riziki mafungu 4 tu wanachuoni wamesema. Riziki mafungu mangapi? Waimba taarabu mabwege tu, hawana elimu ya Mungu. Riziki mafungu 4 tu. Hayo 7 watayatafuta matatu walikoyatoa. Riziki kwa mujibu wa kauli ya wanachuoni ni mafungu mangapi? 4 tu. Kuna mtu ana riziki nyingi anaipata kwa uwepesi. Hilo ndo fungu kwanza la riziki. Kuna watu wameumbwa wana riziki nyingi kwa mujibu wa kanuni ya maisha yao, lakini pia zinakuja kwa wepesi. Yaani yeye yuko nyumbani tu anasaini cheki za trilioni za pesa. Jioni akiingia kwenye kompyuta muamala una bilioni zishaingia. Hilo kundi la kwanza. Kuna kundi la pili wana riziki nyingi Lakini wanazipata kwa ugumu, yani mpaka naye atoke anusurike na ajali barabarani, mara katakuanguka na ndege, mara sijui imekokoro gani, mara mashine imemnusuru kumchana, lakini riziki zake nyepesi. Akiangalia jioni bilioni 800,000 milioni 6 zipo, yani hana wasiwasi na maisha. Hayo makundi mangapi? Alafu makundi mawili yaliyobaki ya riziki chache. Kuna kundi la kwanza lina riziki chache, lakini riziki zenyewe nyepesi, yani riziki zake chache lakini nyepesi kuzipata. Yani yeye akija alfajiri, akisali alfajiri, na akimaliza sala ya alfajiri, akakaa pale ndani akamtakia rehema Mtume, akamwambia Mungu, mimi leo sijui chochote, nitakula nini, riziki yangu iko mikononi mwako. Akitoka tu hapo nje anakutana na mtu, hii iende ikawasaidia watoto shilingi 6,000, maisha yameisha. Kuna mwingine haswali kabisa, yeye anakufuru Mungu kila kukicha, lakini ana watu ambao kila wakiamka asubuhi, yule mzee mshamtumia chochote tayari keshatumiwa riziki anazipata. Maana Mwenyezi Mungu amejikomiti kwenye riziki bila kujali unamshukuru au unamkufuru. Wako watu hawafanyi ibada na wanaamini Mungu wenyewe hayupo kabisa, lakini kawawekea riziki nyepesi kiasi ambacho akiamka tu kuna watu wanaanza kujadili, hivi fulani kapelekewa, mpaka zinagongana, yani huyu katuma 20, huyu katuma 15, mara anafika mchana na 50,000, alafu matumizi yake 25,000, anabakia na shilingi 35,000, haina kazi. Huyu ana riziki ngumu ndogo, lakini nyepesi upatikanaji wake. Alafu kundi la mwisho ili ndo gumu, wana riziki nyembamba alafu wana upatikanaji mgumu. Huyu bwana hapati mpaka ashike sururu, huyu bwana hapati mpaka akafanye kazi ngumu, huyu hapati. Unamkuta mwanamme kashika karai ya zege tangu saa 12 alfajiri mpaka saa 6 usiku, na hana akili yake inayofikiria kazi nyingine, ila anaamini riziki yake iko kwenye zege. Basi ile zege imefikia mahala mpaka imemnyonyoa nywele kichwani, ana kipara. Sio kipara cha kuzaliwa, ana kipara kwa sababu ya shida ya kubeba zege. Yani maisha yake yamekuwa magumu. Lakini jioni akitoka kwenye zege, mgao shilingi 10,000 10,000, chai ya asubuhi 500, chai ya chakula cha mchana kalabuku, chakula cha jioni kalabuku, buku 2 na 500 kwanza zinakwenda katika hizo 10,000. Anarudi nyumbani na 8,500, 7,500, kesha tumia 600 nauli ya daladala kurudi nyumbani. Anafika nyumbani ana shilingi 6,900. Huyu ana riziki ndogo, alafu Mungu kamtilia ugumu katika hiyo riziki, haipati mpaka akitoka, akilala na wanao wamelala njaa. Riziki mafungu mangapi? Achaneni na mabwege wanaosema riziki mafungu 7, watalitoa la 6 na la 7 lilipo. Manne tu. Riziki mafungu mangapi? Sasa kama unajua riziki zimepangwa mpango huu, una sababu ya kukaba. Kama unajua riziki zimepangwa na mpango huu, una sababu ya kumchukia tajiri, kwa nini anacho? Kama unajua riziki zimepangwa kwa mpango huu, una sababu ya ulicho nacho wache kumpa asiye nacho. Maanake ukijua utaratibu wa riziki, ukikipata tu unajua mimi ni katika watu wanaofanya kazi ya kuwapa wale wenye riziki ndogo. Yaani katika pato lako utajua Mungu kuna watu kawaumba na riziki ndogo, wanazipata kwa shida. Basi mimi angalau nifanye jitihada ile upatikanaji wa dhiki upungue, ile akisema alhamdulillah kutokana na shida zake, mimi nitapata malipo mbele ya Mola wangu. Lakini wapi bwana, Waislamu hawalioni hilo. Muislamu yuko tayari akufanyishe kazi ndiyo akupe chako, japo anajua kuna haki ya maskini katika fungu la mali alilonalo. Tena Muislamu baadhi yao anafikia mahala kasoma dini, anamfanyisha kazi masikini, muda wa kulipwa saa 9 anamkawiza mpaka saa 12, saa 1, na anajua hilo zege alilombebesha, hiyo kazi ya kulima aliyompa, hiyo kazi ya kukata miti katika nyumba yake aliyompa, akimlipa hiyo 10,000 ndio itakwenda kuwa riziki ya watoto wake. Anampa saa 2 kasoro, maduka ya unga na dagaa yote ishafungwa. Alafu naona nataka kwenda peponi kisa una sigda kubwa kaa chapati liloungua. Uendi peponi, uendi. Wewe una roho mbaya, wewe peponi uendi. Hizo swala zako unainama inama tu mazoezi, hamna pepo. Maana swala ina faida mbili, kuna mazoezi na ibada.
Kuna watu wataenda motoni siku ya Kiyama huku wanaambia Mungu, mbona tuliswali? Sasa ulikuwa unafanya mazoezi. Nenda motoni. Wewe unaswali huku una roho mbaya, unaswali huku mzinifu, unaswali huku mwanga, unaswali huku mwizi, unaswali huku dhulma, alafu unataka Mungu akutie peponi ukakae na Muhammad Firdausi, ye kaka kule umekaa huku mnagonga vikombe. Pepo labda ya babako mkubwa, lakini ya Allah hamna pepo. Pepo hii mwenzangu hakuna, usijidanganye. Pepo hii inatakiwa ujipinde, uwe na huruma na waja wa Allah, ujitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka maswahaba wamepata shida kwa pepo hii.